Members wa kikosi kazi tunakwenda kumsalimia mwanetu, alafu the rest will follow. Hii hapa msalaba wake wa Golden Jacob Mbunda, na hapa ndio mmoja kati ya watu muhimu sana kwenye hiki tunachokifanya ambacho ni safari pia ya wote. Iliishia hapa safari ya mwanetu sisi. Kwa hiyo labda kufanya story ndefu iwe fupi, kila mtu kwa imani yake atachukua dakika moja kwa ajili ya kumtakia heri huko alipo, pengine alipokuwa yeye ni pazuri kuliko tulipokuwa sisi. Kwa hiyo kila mtu kwa imani yake, uwe Mkristo, Muislamu, mpagani, mtu dini, mwenzetu ni huyu hapa, na ni njia ya wote. Kwa hiyo naomba dakika moja ya ukimya kwa ajili ya Zizi. Kwa hiyo bwana, tuko hapa na hii ni nyumba yake ya kifahari kuliko zote ambazo jamaa pengine hata angekuwa hai angeweza kuzimiliki, lakini nafikiri ni ya kifahari zaidi kuliko hizo zote ambazo kazijenga duniani na kuziacha, au sio? Tusisahau, this is our origin. Mama yetu Mama Zila, asante kwa kutuletea huyu jamaa. Tulifanya naye kazi, alikuwa ndugu yetu na ndugu yetu kiroho mpaka sasa hivi, japo kimwili tuko naye. Na Mr. Brand Azma, nafikiri kazi tunaweza kubeba jukumu tu.
Yes.
Hizi tiles, fundi na msalaba hii, kwa nini usifanye hivi?
Yeah.
Tusubiri nani aje kumwekea Zila fence kwenye nyumba yake ambayo iko wazi?
Nafikiri Niki umeongea point kubwa sana. Nafikiri kwanza tukiwa kama sisi kama wasanii wa hip hop, hiki wazo ambalo umeleta leo la kuja hapo kwa Zila ni wazo kubwa sana. Mimi sijalichukulia kiudogo kwa sababu safari yetu wote ni hii, umeona. Na tukiangalia Zila amekuwa akija pale Kilingeni mara kwa mara kusupport tangu tuko Kilingeni pale.
Yeah, well done that. Yeah, man, yeah, man.
Niki mmeanza naye kwenye rap battle. So nafikiri hii ni jukumu letu, sasa hatuwezi kushindwa kufanya kitu kama hiki.
Mbona watu wengine majirani zake wanakaa sehemu nzuri, kwa nini mwana hip hop asikae sehemu nzuri?
Umeona? Yeah. Yeah. Na ukizingatia ni mtu mkubwa sana.
Nafikiri natoa hiyo kauli mimi kwa niaba ya kikosi kazi. Tutaenda kuomba ridhaa kutoka kwenye familia ya Mama Zila, mabrother zetu wale na mwanae Sean pia ikimpendeza, sisi baba zake wadogo na wakubwa wengine tutakuja kusimamia hii kitu.
Ridhaa. Yeah. Yeah. Exactly.
Naomba tusifanye kibiashara wakajua tunatafuta promo ya kikosi kazi. No, hatuko kwa ajili hiyo, lakini tumekuja kuonyesha kwamba huyu jamaa tunatamani angekwepo leo kwenye his movement.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo no, mimi nafikiri hatuna cha ziada. Zila, keep resting in peace, oh bro.
We love you, bro. We miss you, bro.
Moment of silence.
Yeah, man.
Silent.
Na mimi naomba nisisitize tu labda kama huyu atakuwa cha kuongea, lakini mazee, huu ni nafikiri ni kitu kizuri. Kwanza tumesimama hapa kama kikosi kazi na tunazungumza mambo kama haya. Kesho anaweza akawa ni mmoja wetu yoyote kati ya tuliopo hapa.
For real.
Liendelee hivi mazee zaidi. Tupendane ma brothers. Nafikiri mbele ya Zila hatukuwa sisi kwamba ni bora kuliko Zila kupindukia, lakini kama sisi tuna nafasi ya kuwepo hapa tushikamane na hiki tunacho ambacho anakisema bwana Niki tukifanyie kazi.
Yeah.
Nafikiri hiyo tu mimi ndio Yeah.
Najua aliwezi kupingwa. Kwanza mama yetu atafurahi sana. Mama aliniambia neno la mwisho kwamba sio kwa sababu rafiki yako hayupo ameondoka tena ndio sione sura yako tena na usije tena hapa. No, no, no. Ile kauli ndio inanirudia mpaka leo. Kwa hiyo uzuri tukitoka hapa tunakwenda SNS kwa Skywalker sala sala.
Yeah.
Inawezekana pia tukafika hadi nyumbani kwa Mama Zila
Tukapita kabisa ya.
Kwanza tunapita na
kabisa.
Na nadhani
ombi.
Kwanza tumekuja kumsalimia Zila mwenyewe, then tunakwenda kumsalimia kwa sababu kwa Skywalker na kwa Zila
itakuwa jambo la maana.
Ni
ni walking distance.
Na sio mbali basi.
basi hilo ni la muhimu.
Basi limeisha, inabidi
Tutapita.
Limeisha.
tupite tukawa na tumwambie kuhusu jambo kama sisi tunataka kufanya.
Naomba tushikamane mikono pamoja kwa maana kubwa ya
Moja. Mansuli unaua.
kusherekea kile ambacho mwenzetu alikifanya, na huu ndio umoja na mshikamano unaotakiwa.
Yeah.
Kila sasa hivi mwanao wa kazi anagombea ubunge bana, tumejipanga pia kumsupport. Hata wewe ungekuwepo ningekusupport, na hata mimi ningekuwa na nia ungenisupport pia, and the rest of every member from Kikosi Kazi.
Kila mmoja wetu.
I wish kwanza wewe tutamani utupigie makorasi, hatuhitaji pesa zako zile. Tulikuwa tunahitaji chorus yako tu Kikosi Kazi.
Yeah, sure.
Mungu aendelee kukuhifadhi unapostahili kulingana na ya mema uliyoyafanya na mapungufu yako machache kibinadamu. Uendelee kuwa salama ndugu yetu. Sisi tunaomba tukuache hapa mpaka siku nyingine tutakapokutana tena. Amen.
Amen.